Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umetangaza kuendeleza maandamano ya kila wiki kuanzia Jumanne wiki ijayo. Hata hivyo, Azimio wamesema maandamano hayo yatafanyika katika kaunti ya Nairobi pekee, miji mingine kama vile Kisumu ikisazwa. Kwa mujibu wa taarifa ya Azimio kupitia naibu kinara wa ODM Wycliffe Oparanya, uamuzi huo umefanyika baada ya wenzao wa Kenya Kwanza kukosa kumakinika katika mazungumzo. Azimio wamesema serikali ya Kenya Kwanza imeshindwa kutimiza matakwa yao ikiwemo kupunguza bei ya unga, mafuta, petroli na umeme. Muungano wa Raila pia umesisitiza kuwa mbunge wa Eldas Aden Keynan hapaswi kuwakilisha Kenya Kwanza katika mazungumzo, wakisema chama cha Jubilee kingali katika muungano wa Azimio.
There is always another time for those people aspiring to stand to be elected. But for us, we have agreed that we are working with the government of the day, the Kenya Kwanza government.
Hata hivyo, kinara wa chama cha KUP John Lonyangapuo amemkana mbunge wa chama chake David Pkosing anayewakilisha Azimio katika mazungumzo ya pamoja. Lonyangapuo amesema chama cha KUP kilijiondoa katika muungano wa Azimio na kuhamia Kenya Kwanza.
We have not sent Honorable Pkosing. Nobody has endorsed him to join that bipartisan. Maybe he delivered himself there. We are not party to that.
Hayo yakijiri, kamati ya wanachama 14 ya pande zote mbili ikiongozwa na wabunge Otiende Amollo na George Murugara inatarajiwa kufanya mkutano wake wa pili hapo kesho ili kutoa mwelekeo wa mazungumzo kati ya serikali na upinzani.
Our party has dissociated herself completely from the issues of demonstrations and tug of war with the Kenya Kwanza government. So if you see Honorable David Pkosing, he is on his own. He has not been mandated to speak on our behalf.
Giverson Maina, K24, Nairobi.